Asante sana. Mheshimiwa Onesmo Melson Mkondi atafuatana na Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo, Mheshimiwa Zakaria Isaya ajiandae.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia bajeti ambayo imewasilishwa na Wizara ya Nishati na Mheshimiwa Waziri. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri anayoifanya, na mimi nikiri kupokea umeme kwangu kule vitongoji 39, japo nina vitongoji 80 vimebaki, lakini kwa mpango wa serikali nina uhakika kuelekea 2030 kama ambavyo ilani ya chama chetu inasema vitakuwa vimekamilika. Kwa hiyo sina shaka na Mheshimiwa Waziri, nimeona mipango yake kwenye wizara kwamba vitongoji vyote vinakwenda kufikiwa na umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimesimama leo hii kwanza kwa sababu kuu ambayo inatupata sisi watu wa Songwe. Watu wa Songwe hatuna umeme wa uhakika. Hivi nilivyosimama hivi leo, umeme mkoa wa Songwe ni mara nyingi sana unakatika, unakatika na umekuwa ni maarufu kwa mkoa wetu wa Songwe. Yaani unaweza kusema tuko gizani sasa. Hili jambo sisi kama wabunge kwa kweli limeleta shida sana kwa mkoa wetu, na tumewaambia wananchi wetu kwamba muwe na subira. Sisi ni wawakilishi wenu, tutakwenda bungeni kuwasemea, na ikiwezekana hivi nimesema Mheshimiwa Waziri, unapoenda kuwasilisha hotuba yako kumaliza, ni kuombe tu kwa namna ambavyo tuna tatizo mkoa wa Songwe katika ya umeme, na hii inatokana na kwamba sisi watu wa Songwe tunachukulia umeme kutoka pale Mbeya. Kuna kituo kimoja kinaitwa Mwakibete cha kupozea umeme. Ukimuuliza hata mtoto mdogo leo, ukimuuliza Mwakibete ni nini, atakwambia ndiye anayetukatiaga umeme. Yaani hiki kituo cha kupozea umeme kimekuwa ni maarufu mno. Kwetu imekuwa ni kero. Matangazo yote yanaokuja na watu wa TANESCO, Mwakibete, tatizo Mwakibete. Na ni kweli. Sasa kama mtu mwingine anatucontrol sisi watu wa Songwe, tutashindwaje kukosa umeme? Control zote zipo kwao. Wakiwa na jambo lao lolote lile, watakata tu umeme. Mkoa wa Songwe tunakosa umeme. Laini yote tunakosa umeme. Tena sio Mbozi tu peke yangu, wilaya zote za mkoa wa Songwe, majimbo yote ya mkoa wa Songwe, wabunge wako hapa wanajua hilo kwamba kelele ni umeme mkoa wa Songwe. Tunakosa wawekezaji, Mheshimiwa Waziri. Sisi ni wakulima, kuna uzalishaji wa hali ya juu kule, wafanyabiashara, viwanda vidogo vidogo haviendelei, wajasiriamali wadogo hawawezi kufanya kazi kwa sababu umeme haupo, sio wa hakika. Mimi naamini utakuja na mpango wa dharura wa kutusaidia watu wa Songwe wakati tunasubiri huu mradi wa TAZA unapokwenda kukamilika. Kwa kweli hauridhishi umeme mkoa wa Songwe, hatuko salama kwenye umeme. Naomba Mheshimiwa Waziri lichukue hili na tusaidie, tupe majibu. Hivi watu wananchi wa mkoa wa Songwe wanasubiri serikali inakwenda kusemaje. Mimi sina shaka na wewe unakwenda kuwajibu na kutuma wataalamu huko wakatuangalie. Inawezekana ndio toka tuchukue hii laini mpaka sasa, wakati tunaanza na hii laini ya kutoka Mbeya kuja Songwe ilikuwa na watumiaji 68,000. Sasa watumiaji wameongezeka kwenda 144,000. Ni pongezi kwa serikali kuongeza watumiaji. Ndio hivyo vitongoji vimepasha pata umeme na ongezeko ni watu 80,000. Sasa bado tunatumia laini ile ile, miundombinu ile ile. Hapana Mheshimiwa Waziri. Jambo ambalo nataka nishauri sasa, kupitia mradi ambao unaelekea kutukomboa sisi watu wa Songwe wa TAZA. Mradi huu ni mzuri, ni mpango mzuri wa serikali, lakini mradi huu ulikuwa umepangwa ukamilike tarehe 21 mwezi wa 5 2026, bado mwezi mmoja. Hivi ni kweli unakwenda kukamilika? Tatizo linakuja kwa wakandarasi wanaotekeleza huu mradi. Inawezekana muwasimamie vizuri. Sasa Mheshimiwa Waziri, hawa wakandarasi wasimamiwe. Nikupe tu mfano wa wakandarasi hawa. Mkandarasi kutoka Iringa kuja Sasada amekamilika, hana tatizo. Mkandarasi kuja hapa Sasada, sijui panaitwa Sasada, kuja Mbeya Kisada, yes. Kuja Mbeya yuko slow mno, yuko taratibu sana. Mpaka hivi ninavyozungumza, kati ya nguzo 495 amesimamisha nguzo 199, bado nguzo 296 atamaliza. Huyu ndiye atakayetuchelewesha huyu. Mpango mahususi uende kwa huyu mkandarasi.
Kama ni kusimamiwa asimamiwe. Atatuchelewesha sisi watu wa Songwe kupata umeme. Ukitoka hapo mkandarasi wa kutoka Mbeya kuja kwetu Songwe hadi Nkangamo kituo cha kupozea umeme yuko vizuri, bado nguzo tatu, nguzo sita tu. Huyu hatuna shaka naye. Lakini jambo lingine litakaochelewesha mradi huu Mheshimiwa Waziri ni kile kituo cha kupozea umeme Nkangamo. Mpaka sasa mkandarasi hajaanza kusafirisha zile transformer kutoka bandarini kwenda Songwe. Na unajua zile transformer zilivyo na uzito. Sidhani kama na gari za kwenda kusafirisha zile transformer kwa wakati. Mimi naamini hatakuwa na uwezo huo. Sasa nini cha kufanya ili kumsaidia? Na transformer moja ya kusafiri ni kati ya siku 28 na kuendelea. Ili kumsaidia serikali yetu, mimi naamini na uwezo mkubwa tu, ipeleke gari zenye uwezo wa kubeba mizani mikubwa mizito ili aweze kusaidiwa huu mkandarasi aweze kuleta transformer akamilishe mradi wake pale Nkangamo. Mheshimiwa Waziri, kwenye uwasilishaji wako kwa kweli mimi nakupongeza sana. Wakati naendelea kutafakari namna gani tutakavyopokea huu umeme sisi watu wa Songwe, kama sasa tuna changamoto na kituo cha kupooza umeme cha Mwakibete Mbeya, na sasa mmeturuka vile vile kituo cha kupooza umeme kutoka Mbeya kimeenda mpaka wapi? Nkangamo. Sasa nawaza hivi umeme huu utatoka Nkangamo uanze kurudi tena Songwe. Makao makuu ya Songwe jamani, Mheshimiwa Waziri, yako Mbozi. Tunapaswa kuwa na substation mahali hapa tu control wenyewe ule umeme. Sasa uende kule urudi huku, hivi inawezekana? Itakuwa ni hali ile ile. Kitakachotokea kule Nkangamo ndicho kitakachotuasili huku, mpaka tuje tusolve hilo tatizo, muda ushaenda. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, kutoka Mbeya tatizo lilikuwa lile lile, njoo mtuwekee substation Mbozi, makao makuu pale, watu wa control pale, ili tusipate shida ambayo tunaipata sasa. Mimi najua kule Nkangamo ni mahususi kwa ajili ya Zambia, ni mahususi kwa ajili ya wenzetu wa Rukwa na kuendelea, lakini kwetu hatutapata manufaa. Wakati kengele la kwanza linagonga, naomba nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Songwe, kwanza nimpongeze sana meneja wa TANESCO mkoa. Ni kijana mzuri, kijana mdogo kama mimi tu. Kazi anayoifanya pamoja na katika umeme anafanya kazi nzuri. Anaitwa Engineer Chonya. Anafanya kazi nzuri usiku wote, kwanza anatoa ushirikiano mzuri. Ila anazidiwa na wenzetu wa kule kwenye kituo ambacho kinatuletea shida hapa. Sasa huyu manager, mkoa wetu wa Songwe hatuna ofisi ya TANESCO. Hivi ninavyozungumza anatoka kwenye nyumba ya kupanga ndio ofisi, jengo la kupanga ndio ofisi. Kweli kwa mkoa wenye hadhi kabisa. Kesho kutwa tu tunaenda kupata manispaa, tuende kutumia ofisi ya kupanga kweli? Hao watu wana kiwanja, Mheshimiwa Waziri, wajengee ofisi ili kunusuru na wenyewe wawe angalau wawe na uwezo wa kufanya kazi, wawe na ofisi yao badala ya kupanga. Meneja huyu ndiye anayefanya kazi pia kama meneja wa wilaya yetu, lakini kazi yake ni nzuri, ila mjengee ofisi. Mimi naomba sana serikali ichukue jambo hili la umeme katika kwa mkoa wetu wa Songwe kama jambo la dharura kwa wanasongwe, tuondokane na giza ambalo tuko nalo sasa. Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ambayo umenipa na mchango ambao nimeutoa kwa rafiki yangu Mheshimiwa Waziri. Naamini wanasongwe wanakwenda kunufaika kuanzia kesho na kuendelea. Asante sana. Naunga mkono hoja.